Alhamdulillahi alhadi ila sabili rashad, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin khairil ibad wa ala alihi wa sahbihi al-afadil al-amjad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma ba'd. Mheshimiwa Sheikh Masudi Jongo, mjumbe wa Baraza la Ulama na imamu wetu mkuu wa msikiti wetu wa Manyema, Mheshimiwa Mzee Zuberi, mwenyekiti wa msikiti, wajumbe wa Baraza la Ulama, Sheikh Ali Ngeruko, Sheikh wetu wa mkoa Sheikh Walidi Alhadi, mzee wetu kipenzi chetu naibu spika wa bunge na mbunge wa Ilala, ndugu yangu Mzee Rage, ndugu yangu Mzee Chiko, katibu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, Nuhu Mruma, naibu wa katibu mkuu utawala Mwenda, Mama Shamim Khan, mwenyekiti wa Jumuiya ya Kina Mama Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA Taifa, mashekhe wote wa mikoa mliohudhuria, Shekhe wa Singida na wengineo, na mashekhe wote wa wilaya za mkoa wa Dar es Salaam na nje ya mkoa wa Dar es Salaam, mashekhe wa kata, mashekhe wa taasisi mbalimbali, Shekhe Muharram Mziwanda aliyetolea mada ya mwanzo, mashekhe wote na walimu wote na Waislamu wote kwa ujumla waliohudhuria, mkurugenzi wa Jumuiya ya Kiislamu ya Libya, mwenyekiti wa kina mama mkoa wa Dar es Salaam, binti yangu Mariam Mtambo, wa wapenzi wa Mtume Muhammad,
Sallallahu alaihi wasallam.
itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Si makusudio yetu katika usiku wa leo kuzungumza sana, kwa sababu mazingira ya hadhara yanaonyesha ni mazingira ya kuzungumza kidogo, kwa sababu waliohudhuria wote ni wepesi wa kuelewa na wengi wao ni wanazuoni au ni matalabatul ilmi. Leo tuna slogan hapa inasema, ewe Muislamu, komesha ukatili dhidi ya kina mama na watoto.
Ukatili kina mama
Uislamu ni dini ambayo yenye mfumo kamili. Yaani tukizungumza Uislamu maana yake tunazungumza mfumo kamili wa maisha ya mwanadamu. Kila ukigusa neno Uislamu maana yake unazungumza kwamba unazungumzia swala la mfumo kamili wa maisha ya mwanadamu. Na mfumo huu kamili wa maisha ya mwanadamu uliteremshiwa mwongozo unaoitwa Qur'an, mwongozo ambao umekamilika. Kitabun la yatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfihi, al-aya. Hiyo ndio Qur'an, kitabu kilichokamilika, hakina toa, hakiingiliwi na jambo lolote baya wala batili ya namna yoyote. Kwa hiyo Uislamu ni mfumo kamili wa maisha ya mwanadamu, si maisha ya Muislamu, maisha ya mwanadamu akiwemo Muislamu. Ndio maana akapelekwa Mtume Sallallahu alayhi wasallam, na akaambiwa kabisa, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Muhammad
Na Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam akatwambia, arrahimuna yarhamuhumur rahmanu tabaraka wa taala, irhamu man fil ard yarhamkum man fis samaa. Anafundisha Mtume namna ya kuoneana huruma. Watu lazima wajijenge katika tabia ya kuoneana huruma. Hawi mtu ni binadamu kamili ikiwa hana huruma. Lazima uwe na huruma, na huruma inaenea watu wote tu, kwa sababu ni katika huququl insaniya. Haki ziko mbili kwetu sisi, kuna huququl islamia na kuna huququl insaniya. Kuna haki za Uislamu. Wewe kama Muislamu una haki fulani ambazo unatakiwa uzijue na uzitekeleze kwa Muislamu mwenzako, lakini wakati huo huo kuna haki za kibinadamu. Hizo haki zipo. Huyo mtu akiwa ni mwanadamu, awe ni Muislamu asiwe Muislamu, ile haki yake ya binadamu inasimama pale pale, natakiwa uangalie. Ndio maana tukasema kwamba Uislamu ni mfumo kamili wa maisha ya mwanadamu. Muislamu yuko katika maisha, katika kaukabu hii ya ardhi, katika sayari hii ya ardhi, ndani yake ataishi maisha yake ya Uislamu, lakini lazima aelewe ana watu wengine ambao hawatakuwa Waislamu. Watu hao watakuwa ni watu ambao si Waislamu kabisa. Anaishi vipi na watu hao? Mwongozo unasemaje juu ya kuishi na watu wa namna hiyo? Ataamul maa ghairi muslim, unatendiana naye vipi yule mtu ambaye si Muislamu? Kwani huo Uislamu wako ulionao wewe umeambiwaje? Umeambiwa uishi vipi na mtu kama huyo? Hayo mafunzo yanayopatikana katika mwongozo wa kuongoza Muislamu aishi na asiyokuwa Muislamu ndio mfumo kamili wa maisha ya mwanadamu. Ndio maana akasema irhamu man fil ardh, waoneni huruma walio katika ardhi, waoneni huruma. Ni kazi yenu nyinyi kuonea huruma. Iko habari inasema kuna mama mmoja alikuwa ni mchafu wa tabia, ni mzinzi, lakini mara moja kwa tabia yake mbaya aliwahi kumwona mbwa ametoa ulimi kwa sababu ya kiu, akawa anatafuta maji mtu yule mbwa yule. Yule mama pamoja tabia zake mbaya ambazo hazimridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akavua kiatu chake, kisha akapanda katika kile kisima, akachota maji, akamwekea yule mbwa. Yule mbwa akanywa yale maji, akamwona kwamba hajatosheka, akapanda tena, akatia maji, akachota maji kwa kile kiatu chake, kisha akamwekea tena yule mbwa. Yule mbwa akanywa maji, akamchotea tena, akanywa maji, mpaka ilipokuwa anamwona mbwa katosheka, akaondoka katika eneo lile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa amemghufiria madhambi yake yote na akawa amemsajili katika watu watakaoingia peponi, lakini hajawahi kufanya ibada yoyote zaidi ya ule uchafu alionao. Kilichompa daraja ile ni ile huruma alionayo, ile huruma alionayo. Irhamu man fil ardh, waone huruma, ikaone huruma wanyama, ujue namna ya kuishi na wanyama. Wako wanyama kuonewa huruma, kuna hawa al-an'am, nyama hoa, mbuzi, kondoo, ng'ombe, wale ambao wanaliwa, na kuna wale wanyama ambao hawaliwi, lakini hutakiwi kuwafanyia vibaya. Sasa leo kumetokea jambo kubwa sana katika ulimwengu na kwetu sisi nchini lipo, na kwamba watu wanafanya ukatili dhidi ya wakina mama, dhidi ya watoto. Haya ni mambo ya jahilia, haya ni mambo ya kijahili, kuwa mtu anamfanyia ukatili mwanamke, mtu anamfanyia ukatili mtoto.
Alafu alionekani jambo gani lililompelekea yeye mpaka afanye ukatili ule? Kwa sababu jambo gani? Kwa sababu ya kitu gani? Kuna kitu gani kinachomfanya mtu mpaka anamfanya ukatili? Mtu ana mkewe, anaishi naye vizuri, mshauri wake wa ndani, lakini anamfanyia vitu vya ajabu, anamsimanga, anamsema vibaya, anampiga. Yeye anafikiri katika kule kuoa kauziwa, hakuna biashara ile. Kusikia aqdu nikah, sio kwamba ni mkataba wa ndoa kama ule mkataba wa biashara. Hakuna sema hilo. Huu ni mkataba mwingine, ni mkataba wa kuishi baina ya mume na mke katika kufuata misingi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na katika kushirikiana na kusaidiana juu ya kufanya ibada na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yale mahari yatolewayo sio pesa za kununua au sio kipelekeo kuwa ni upembo wa kumnunua mwanamke. Ya lal ajab, Muislamu anafikia mahali, mimi nimetoa mahari yangu bwana, nataka kunichezea, nimetoa mahari yangu. Hivi wewe dini na wewe mbona watu wawili tofauti? Dini kitu kingine na wewe kitu kingine, yaani wewe hujui dini moja kwa moja. Ndio maana katika maneno ya kijana wangu alizungumza hapa Sheikh Muharram Ziwani, kama kuna zama zinatakiwa watu kusoma ilmu, zama hizi zimezidi. Ile haja ya kusoma watu ilmu katika zama hizi ni kubwa zaidi kuliko wakati wote huu. Kwa hiyo mtu anamnyanyasa mke wake, hajui yuko pale kwa ajili ya kushirikiana na yeye, kwa ajili ya kukaa kwa wema, kwa ajili ya kusaidiana, kwa ajili ya ibada. Takwimu ambazo tumezipata hapa katika mkoa wa Dar es Salaam peke yake, 90% ya kesi zilizopelekwa kwa kadhi, kuanzia kadhi wa mkoa mpaka kadhi chief kadhi, ni ukatili na ubabe wa wanaume, 90%. Dar es Salaam. Hapa nazungumzia Dar es Salaam, sijazungumzia mikoa mingine. Hii ni takwimu ya jiji la Dar es Salaam. Watu ni wakatili mno, kama kwamba hawajajua maana ya kukaa na mke nini. 90% ni 10 tu ndio ambayo wanawake wamefanya fujo kwa wanaume, lakini 90 ni wanaume. Jalla jalalu, hatari sana. Mtu anaiona ile mahari aliyoitoa, hata iwe gari, iwe nyumba, iwe chochote, bado haijakuwa umemnunua mwanamke. Na wala mkataba wa ndoa sio mkataba wa kununuana, sio mikataba mingine kama mikataba ya bai na nini, sio. Huu ni mkataba kwa ajili ya kuishi watu vizuri. Ile mahari maana yake ni radhi, kuridhia kwa mwanamke wewe kuruhusu uchanganyike naye, ndio maana mahari. Rejeni vitabu vya fiqh taelewa vizuri. Mahari maana yake wa atu nisaa sadaqatihinna nihlatan, wapeni wake zenu mahari zao hali ya kuwa ni tunu kwa nini? Nihla ay atiya au hadia, wapeni wake zenu mahari zao hali ya kuwa ni kipawa, hali ya kuwa ni tunu, ni zawadi kwao. Ipi ya ile kuwa yeye yuko radhi sasa kwa misingi ya sheria, ishapitwa sheria, ishakubalika katika Uislamu kwamba yule ni halali kwako. Sasa wewe unataka uchanganyike naye, kwa sababu hilo ni jambo la kawaida, ni jambo lipo katika ndoa, linatakwa liwepo. Ile radhi yake inakuwa wewe unampa ile mahari, ile mahari ndio sababu ile radhi ya wewe kuweza kuchanganyika naye. Ndugu yangu, wewe unaona kama umenunua, brother. Umenunua nini? Wewe kununua mwanamke vipi? Mtu kazaliwa, kakaa tumboni miezi 9, kasumbua babaye na mamaye, wamehangaika hospitalini na kila kitu, wamekuwa mpaka miaka 15, 16, 17, wamefika 18, 19, mpaka walipokuja kuoa wewe. Kasoma shule, mwingine amaliza chuo kikuu, mwingine hivi, mwingine hivi, alafu iwe ile milioni yako moja mbili ndio yafidia hayo, wamnunua.
Masuala hayo, na hakuna shekhe anaweza kusema hivyo, hakuna. Maana kama shekhe yuko namna hiyo tutacheka mpaka tuanguke chini. Kwa hiyo ukatili dhidi ya wakina mama umezidi, manyanyaso, mtu anampiga. Someni vizuri ilmu na muunga mkono Sheikh Muharram, kwa sababu watu hawajaelewa kwamba kumpiga mwanamke, je, kuna kulipwa siku ya Kiyama? Yaani umempiga mwanamke hali ya kuwa hana makosa, alafu wewe ukambonda bonda, je, Mungu atakubakisha ili hutaulizwa siku ya Kiyama? Ittaqullah, muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Jalla jalal, jalla jalal.
Lazima umuone binadamu mwenye kila jambo. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamuuliza Mama Aisha katika mambo mengi, sikwambii Mama Khadija, kwa akiwauliza katika kila jambo, kwa akikaa nao vizuri. Kwa hiyo jambo hili limeenea la ukatili dhidi ya wakina mama, kuwashutumu, kuwasimanga. Ulikuwa unakula chakula, unakula kwenu, ulikuwa unapata kama hivi. Haya mambo si mlioyakuta hapa hapa kwenu yapo. Watu wana midomo mipesi kweli kweli. Kwani ni kano la namna gani hilo linaweza likazungumza mpaka maneno ya namna hiyo machafu kiasi hicho? Unamsimanga mkeo kwa sababu ya chakula. Baada ya muda fulani chakula kitabakia, utahitajika kwenda chooni. Unamsema mwanamke kwa sababu ya chakula. Nyumba ulikuwa unalala nyumba kama hii, nyumba si mnaionea hapa hapa. Kwa hiyo usingizi hauji hata nje. Usingizi hata nje unakuja tu, usingizi wenyewe wala huna neno. Mahali popote ukikaa hivi, yalla. Sio lazima nyumba nzuri. Wewe huna haki ya kumsimanga mkeo. Sasa haya mambo yanatakiwa tuyache Waislamu. Na mashekhe myaseme katika khutabu zenu na katika manabir, zungumzeni juu ya masuala haya ya watu kufanya ukatili dhidi ya kina mama. Kina mama ni zawadi tumepewa sisi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Umar radhiallahu ta'ala anhu mara moja alipita mahala kina mama wamekaa wanamsikia katika zama za ukhalifa wake, afa akalichukia ile jambo la kina mama na akasema, an-nisau shayatin khuliqna lana na'udhu billahi min sharri shayatin. Hawa kina mama hawa ni vibwengo ambavyo Mungu ametuumbia, na mtaka hifadhi ya Mwenyezi Mungu atulinde na shari ya mashaitani hao. Wakina mama wakasema, la, huyu Amirul Mu'minin ndio kiongozi wetu anatuambia sisi mashaitani. Yule mama akamalizia akasema, kumwambia Sayyidina Umar, an-nisa'u rayahin khuliqna lakum wa kullun yuhibbu shamma rayahin. Allah anaelezea mwanamke, hao wakina mama wale ni manukato mlioumbiwa nyinyi, na kila mmoja katika nyinyi anataka kunusa manukato haya, hakuna asiyetaka. Yuko sahaba mmoja alikuwa anapenda sana kuchanganyika na mkewe mpaka anashinda kufika kuswali swala ya jamaa. Ilimtokea mara moja kumwambia Mtume, ya Rasulullah, nipe ruhusa mimi nibaki nyumbani, kama unavyoelewa mimi napenda sana mambo haya na nini, nitakuwa naswali kule kule, kwani haifai? Akaambiwa
Yalla
la salata lijari almasjid illa fil masjid.
Isa,
Wewe lazima uende msikitini bwana, haya mambo yana wakati wake maalum. Sasa wewe kutwa kucha hakuna masala namna hiyo.
mwambie wewe.
Kwa hiyo ni rayahini kweli. Hata mara moja mtu mmoja katika ashab Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, zama zile bado watumwa wanauzwa, alikwenda kununua watumwa na hivi na nini, na mtumwa hanunuliwi ila baada ya kuwekwa wazi zile sifa zake.
Mm.
Sasa vijakazi viko pale, akauliza huyu vipi, wakana sifa zake anaeleza, sifa zake anaeleza. Mmoja katika wale hakueleza sifa za kupika wala sifa za kusafisha nyumba, kuangalia watoto na nini.
Akaeleza sifa za kuchanganyika na mumewe, ana sifa za hali ya juu katika masuala kama haya. Basi yule sahaba akarukaruka, vipi bwana, mimi namtaka huyu. Lakini kuna huyu ajua kuosha vyombo, ajua kupika, mimi namtaka huyu. Na basi imeongeza, niko tayari. Kisha akamchukua yule. Ni rayahin khuliqna lana. Kwa hiyo tusifanye manyanyaso kwa watu kama hawa, ni muhimu. Mwenyezi Mungu mwenyewe amewaeleza katika Qur'ani, akaweka sura nzima imewekwa inaitwa Suratul Nisa. Nyinyi wanaume Suratul Rijali kupi? Mna Suratul Rijali nyinyi? Mpaka wapewe sura nzima ipewe jina lao, huko utukufu wa kupewa Qur'ani sura ile kupewa jina la wakina mama, jambo kubwa. Ni kwa sababu ya ule umuhimu walionao.
Ndio, ndio.
Anatokea vipi mtu kumfanyia ukatili mwanamke? Ni mtu wa sampuli gani? Hatujaangalia maisha ya Mtume na wake zake, hatujaangalia maisha ya masahaba na wake zao, hatujaangalia maisha ya watu wema na wake zao. Lakini tufanye namna hiyo. Kuna wenzetu wa maeneo ya huko juu wanachinja kabisa wanawake, chinja kabisa mwanamke, katili kabisa. Ukimuuliza akakosa nini, ana chochote. Wewe nimemuoa kwa ng'ombe sita. Ng'ombe ndio nini mpaka unafika mahala mnamchinja mtu kwa sababu ya ng'ombe bwana? Haya maulidi leo kumechinjwa ng'ombe ngapi? Zaidi ya 10. Watu hao hata hawana habari. Wewe ng'ombe sita tu kwa kumuoa mwanamke wachinja mtu. Vitu vya ajabu sana. Hakuna miujiza kama hiyo. Ni kwa sababu ile fikra kwamba akioa mwanamke akitoa mahari kanunua huyo. Hakuna masuala kama hayo. Kwa hiyo tusiwe wakatili dhidi ya wakina mama, na kwa sababu ya kulinda Uislamu na kulinda ubinadamu. Hata kama sio Muislamu, wewe huna haki ya kumuua. Wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu, namna hiyo.
Illa
Tumekatazwa sisi kuiua nafsi, tumekatazwa kuiua nafsi. Na kuna kuulizwa siku ya Kiyama, makosa yake ni makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatuna haki wala hatuna haki. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya vita vyake aliwaambia masahaba, mkienda msiue wanawake. Na wakati anasema hivyo, hao wanawake wenyewe sio Waislamu, kwa sababu vile vita vilikuwa baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu.
la haula.
Msiende mkapiga mapiga na makafiri, manake msiende mkawaua wanawake, wala msiue watoto wadogo, wala msiharibu miti, msing'oe miti, msifanyeje. Mtume Muhammad huyo
Sallallahu alaihi wasallam. Vitani.
kataza watu namna hiyo. Leo natoka jitu tu yajisikii vipi, linaua mtu. Kumuuliza mimi nimemuua, tunaona raha kuua. Sasa kumpiga tu mwanamke, Mtume amekataza, la tadribu ima Allah, msiwapige vijakazi wa Mungu, msiwapige wanawake, msiwapige.
Ya Allah.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anatukataza kuwapiga. Yaani Mtume amekuja kutengeneza ulimwengu. Hata amesema mara pengine, la tadribu imaakum ala kasri inaikum fa inna laha ajalan ka ajali nnas,
Ya nas.
msiwapige wajakazi wa Mungu kwa sababu ya kuvunja vyombo vyenu. Vina vyombo muda wa kuishi kama ambavyo nyinyi mna muda wa kuishi katika ulimwengu. Wewe una muda wako wa kuishi na vyombo pia. Anatukataza mpaka vijakazi wote tulio nao ndani ya majumba, mpaka watumishi tulio nao ndani ya majumba yetu, siwapige pige kwa sababu kaangusha kikombe, kaangusha kisose, kimevunjika, wewe unampiga kwa sababu ya jambo kama hilo. Wewe hujui kama vina muda wa kuishi vile. Mtume anasema vina muda wa kuishi vyombo vyenu kama ambavyo na nyinyi pia mna muda wa kuishi. Anafundisha tabia nzuri. Atakasema ikhwanukum khawalukum, ndugu zenu ni hawa watumishi wenu, wala hakusema akhawalukum wa ikhwanukum, hakusema hivyo, hakutanguliza ile namna hiyo. Khawalukum ikhwanukum, ikhwanukum khawalukum khawalukum, atakuonyesha namna ya kuishi na watu vizuri, binadamu vizuri.
Hawa.
Haya, kule kuwa watoto nako kuna kujaje mtu mpaka anamuua mtoto? Ni zama za kijahilia. Zama za kijahilia ilikuwa akizaliwa mtoto wa kike anazikwa hali ya kuwa hai. Wa idha almauudat suilat bi ayi dhanbin Khutilat, kwa sababu ya kuogopa aibu, kwamba amezaliwa mtoto wa kike basi itakuwa aibu. Kwa hiyo anaamua kuchimba mahala kisha anamfukia vile vile hai, kwa kuwa amefukia ataendelea kufa mle. Hii ilikuwa ni ada ya kijahilia ambayo imekatazwa na Uislamu. Na wengine ilikuwa wanaua watu wa kiume pia, kwa sababu wanaona watakuja kuwasumbua katika mali, kama vile vile hawa hawafai, wanauliwa. Uislamu umekuja kukataza namna hiyo. Wanaona kwamba sisi hatuwezi kuwafuga, hatuwezi kuwa nao, ni maskini. Taktulu auladakum khashyata imlaqa, msiwaue watoto wenu kwa sababu ya kuogopa ukiwa, kwa sababu ya kuogopa umaskini. Msiwaue. Sisi tunawaruzuku wao na nyinyi pia. Hii riziki mnaipata nyinyi na wao wana sehemu yao ya riziki. Taki kuwaua watoto, takiwa tubakishe wao ndio kujenga taifa, ni kujenga kila kitu. Nchi hii tutaua watoto watakao kuja kuongoza baada ya nani? Nani yule nimemsikia akizungumza ba shekhe wa wilaya ya Ilala, anasema sisi wakati wetu tumekwisha, wazee wakati wetu tumekwisha, somesheni bwana. Na nyinyi vijana ndeni muwai mashehe hao. Hivi karibuni wataondoka kama Sheikh Jongo hana muda. Akasema hapana, Sheikh Jongo ana muda bwana. Lakini kuna salamu zikishakuja ndio wakati umefika. Kuna mtu mmoja anaitwa Mzi, ukimwona hivi yuko katika kichwa, hiyo tayari somo kama ile kasida ya watu wa tariqa qala salamu salamu ala, unakosea kama ala, sio sheikhina, ala sheikhuna, au vipi namna hiyo, yani muda umeshafika kuondoka. Muda tayari. Kwa hiyo hutakiwi kujitengenezea mwendo mbaya kesho akhera. Kwa hiyo kitendo cha kuwanyanyasa wakina mama, kuwaua wanawake na watoto, kuwadhalilisha, kuwanyanyasa, tunaomba kitendo hiki kikome, na tunaomba maimamu na mashehe wote hapa na walimu wa madaris ambao kazi yenu kila siku ni kufundisha, mfundishe mada hii, na makhatibu mweleze, na wale ambao tunaruhusu kwenda kutoa baadhi ya maudhui katika TV wazungumze juu ya masuala kama haya. Kuna vitu vinazungumzwa kufuatana na wakati. Yaani wewe usijizungumzie mawaidha tu, lazima uzungumze mawaidha kufuatana na wakati uliopo. Sasa hivi wananyanyasa wakina mama, zungumza kuhusu manyanyaso ya kina mama, wanauliwa wakina mama, wanawake na watoto, zungumza juu ya mada ya namna hiyo. Tokea siku moja kuna harusi, watu wanapiga dufu, wanafanyaje? Akasimamishwa yule shekhe kutoa mawaidha, akamwambia watu, mcheni Mungu, muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya Kiyama kuna watu wataingizwa motoni hali ya kupiga mbizi, yani kichwa chini miguu juu. Mahala hapo shekhe unatueleza maneno kama hayo bwana, maneno hayo sio mahala pake. Au sio mahala pake, yani mambo ya harusi, mambo mazuri, mambo ya nini. Yule bwana harusi akanywea na watoto wakanywea kimya, akasema taba bwana, wakati wote tuondoka twende. Sawa, lakini je, ndio mahala pake maneno yale? Mtume alikuwa anafanya hivyo? Mtume alikuwa afanye vitu kama hivyo. Kwa hiyo vitendo hivi vikome, na hii slogan tuichukue ambayo imeweka shekhe wangu Sheikh Hamid Masudi Jongo na Mzee Zuberi na viongozi wote wa msikiti wa Manyema. Ni slogan nzuri sana kwamba sisi tukomeshe vitendo vibaya vya ukatili dhidi ya wanawake na dhidi ya watoto. Tuache vitu kama hivyo, wala hakuna katika Uislamu jambo kama hilo. Wala Uislamu ni kitu chenye hikma, kuelewana, kuambiana. Wewe ambiana vizuri na mkeo, kaa vizuri, anakushinda nini? Zungumza naye ataelewa. Kwa hiyo kuzungumza maneno machache haya, nimalizie na swala la kuwa na huruma. Haya yote yanakuja kwa sababu watu hawana huruma, na Mtume amesema la yadkhulul jannata, amesema hataingia peponi ila rahim.
Isipokuwa mtu mwenye huruma. Mtu mwenye huruma ndio atakayeingia peponi. Tuwe na huruma ili tupate rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuweze kuingia peponi kwa sala na huruma. Tusipende kucheka wanawake, tusipende kuwabeza, hata viumbe vya Mungu usivibeze, hutaki kubeza. Nabiullahi Nuhu alayhi salatu wasalam alimuona mbwa moja, mbwa yule tunamuita mbwa koko, ana macho manne, yani ana macho ya mawili afu na alama ya jicho chini hapo. Hamjaona mambo namna ile? Wako. Nabiullahi Nuhu akacheka mpaka akaenda chini. Labda Mwenyezi Mungu wa nani huyu? Huyu naye muambia nini? Namcheka yule mbwa. Kisha Mwenyezi Mungu akamtamkisha yule mbwa. Akamwambia, "Eh, Nuhu, wewe mtume wa Mungu, mimi nimeumbwa na Mungu. Unaposema na kucheka mimi kwa hali ambayo nimeumbiwa, maana yake unacheka uumbaji wa Mungu. Mungu kakosea." Nabiullahi Nuhu kwa maneno makali kama haya akalia kule kweli, akalia sana, ndio akaitwa Nuhu linauhi, kwa sababu ya kule kulia kwake. Ameitwa Nuhu Nuhu kwa sababu ya kule kulia kwake. Katibu wangu mkuu, ulie na wewe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya mambo mbalimbali ya BAKWATA. Wallahu waliyyu tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.